Leo kapumzika chumbani kwangu. Mimi nadhani leo mapenzi yetu tutayaenjoy sana.
Anifa, mbona mambo nataka kuyapeleka haraka hivyo? Kwani tusisubiri na tukapita taratibu na mambo mengine yakaenda vizuri kabisa?
Q, hivi wewe ni mzima kweli? Eh? Mbona kama nakubembeleza sana kuwa na mimi?
Anifa, sio hivyo. Hujui kila kitu huwa kinaenda kwa hisia na si miemuko. Kwa hiyo tuhakikishe tusije tukaharibu tena.
Hebu nikuulize swali. Ni utaratibu gani ambao unauzungumzia? Haya, kwa mfano sasa nikataka unitolee mahali. Una pesa ya kunitolea mahali wewe? Hebu vitu vingine tusipende kuvutana sana.
Anifa, sawa, mimi nimekuelewa. Naomba tusizozane, mwisho wa siku tukakorofishana tena. Kwa hiyo naomba siku ya leo ipite ili na mimi nijiandae kisaikolojia. Mwishowe nikaja nikashindwa hata kukutazama usoni. Kwa hiyo naomba sana kwa hiyo lakini.
Yaani unajua nakufananisha na watu gani? Vile vitoto vya shule vile. Kwamba eti leo nikafikirie au leo si nikajiandae. Ujiandae nini? Alafu jua wewe ni wa kiume na sio kama mtoto wa kike mpaka akafikirie au ajiandae. Q, unaboa. Yaani unaboa.
Anifa. Anifa, ndio umenuna tena? Wewe usinune basi. Anifa. Anifa, ndio umenuna? Usinune basi. Hmm? Mama, basi geuka huku basi. Geuka nikwambie kitu.
Sijui nilipoangukia, najiuliza mimi ni nani. Kumbukumbu zimefutika, sijui nitafanya nini. Nimeamka
Ina maana kama Kiumbani inasemekana kwamba kafa na leo nimemuona akiwa hai, kwa hiyo hata babu naye nitamuona au vipi? Lakini kwa babu sidhani, kwa sababu tumemzika sisi wenyewe. Au yule sio Kiumbani nini, yani ni mawenge yangu tu.
Kingu, mbona unapenda kuangalia sana katuni? Hivi ukiangalia katuni unajifunzaga nini? Maana unapenda we mtoto. We Kingu. Kingu?
Mm-hmm.
Mbona kama leo upo sawa mwanangu? Shida nini?
Anti Chichi, samahani lakini kwa ile ambayo naenda kukuuliza, maana swali lenyewe hili utanivumilia. Kwani siku zote mtu akifa huwaga anaenda kuishi sehemu nyingine au vipi yani?
Yaani Kingu bwana, mbona unauliza maswali kama hayo, maswali yenyewe ya ajabu ya kitoto eh? Yaani mimi ninavyojua mtu akifa ndo mwisho wake umefika. Alafu umewaza nini kichwani mwako mpaka unaniuliza maswali kama hayo?
Yaani kuna vitu mimi vinanichanganya. Kuna mtu mimi niliambiwa kwamba amefariki, lakini leo nashangaa yani kumuona akiwa hai. Sasa nikasema labda niulize, labda kuna vitu ambavyo vinaendelea mimi sivijui.
Kingu bwana eh. Yaani tangu babu yako amefariki umekuwa ni mtu wa mawazo kweli. Alafu usikia nikwambie, Siku zote mtu akifa hawezi kuishi mara mbili. Na ndio maana unaambiwa ufanye toba ya kweli, maana muda ni mchache kuliko hata hayo maisha.
Basi itakuwa ni mawange yangu tu, lakini ikiwa hivyo hiki kitu kitanitisha sana.
Kazi wako na mawazo sana. Hebu jaribu kurefresh akili yako, alafu uone kama mawazo yatakujia tena kwenye kichwa chako.
Sasa.
Kwani we ni nani? Unaingia kwa watu bila kutoa hata taarifa.
Wewe unaongea kama nani? Alafu unapozungumza unatakiwa kwamba unazungumza na nani na kwa wakati upi. Sio unajilopokea lopokea tu.
Samahani kama nitakuwa nimekosea.
Madam nini limemkuta?
Ametoka na anaonekana mtu mwenye mawazo sana.
Huwa anapenda ninapomuuliza mtu swali anijibu nilichomuuliza na sio kunipa maelezo. Sikuyahitaji mimi maelezo yote yanayonipa.
Yuanzaga na upendo, mioyo safi isiyo na doa, mmegawana kila.
Kaza. Kaza. Kaza ya mwisho, nyanyuka, nyanyuka, jikaze, jikaze. Shuka tena. Nyanyuka.
Hapana.
Mwanajeshi wa baadaye.
Aisee, mazoezi ni ya moto hatari yani.
Ndio hivyo, utakiwa ukaze. Lakini naona mdogo mdogo unazidi kukaza na utakuwa vizuri zaidi hapa. Lakini nikwambie tu, mimi unajua hivi sio vitu vyangu kabisa. Yaani mimi na mazoezi mbalimbali. Labda mazoezi ni mambo labda kimbia hapo basi. Tena kukimbia ili nikimbizwe. Kwa hiyo ulijue kabisa mimi hapa nakusupport tu.
Ni kweli. Hapa sasa cha kufanya inabidi nimwambie baba nitafutie master wa mazoezi ili anikomaze nikomae zaidi ya hapa.
Hiyo itakuwa ni nzuri zaidi. Tena nadhani utaongeza uwezo, utakuwa tena ni mkubwa. Tafuta trainer. Nadhani atakusaidia.
Nashukuru sana kwa ushauri wako, ila nakuomba kitu kimoja kaka, naomba uzidi kunipa sapoti zaidi ya hapa. Kikweli mimi natamani sana niwe mwanajeshi, na ndio maana yani sitaki kukata tamaa, napiga mazoezi kwa bidii kama unavyoniambia wewe. Nataka mimi nakifanya.
Lakini na mimi nikukumbushe tu. Sawa, naweza nikawa nakupa support, lakini support yangu ikawa haisaidii chochote, kwa sababu kuna kufanya mazoezi na kujiumiza tu. Kwa hiyo ukipata trainer, nadhani utafanya mazoezi kwa formula. Kwa hiyo utaambua hiki kinajaza hiki, hiki kinajaza nini, hiki kinajaza nini, utafanya kwa formula. Lakini hapo unaweza ukashangaa tunapiga push up, kumbe ndo tunaua mazoezi badala ya kujaza mwili.
Sawa ndugu.
Tuendelee na mazoezi. Sawa.
Tena
Sasa tutapiga wote sasa hivi.
sawa, kwa kuwa tunafanya wote, acha tuende.
Haya, sasa hivi tunapiga hivi. Twende.
Hanifa, naona umepumzika. Mimi natoka naelekea mjini. Vipi? Madawa ya kuku bado yapo? Kiujumla tuseme kuna mahitaji gani mnayoyahitaji nyie kama nyie ili nikienda mjini niweze kuwaletea, isiwe nenda rudi nenda rudi.
Ni vitu vingi sana ambavyo tumepungukiwa, lakini kwa kuwa unaenda mjini, basi nitakutumia meseji na pesa yako.
Vizuri. Ila kwenye makini, kwa sababu mimi binafsi kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba Kiwa alisema hivi, katika vitu ambavyo vinaweza vikashusha uchumi wenu, yani ndani ya huu mfumo wa biashara, ni upungufu wa chanjo kwenye mifugo. Yani tuseme ni tiba kwa ujumla. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufuata agizo la mtu aliyekufundisha kitu.
Usijali baba, nitakuwa makini zaidi ya hapo.
Basi vizuri, endeleza umakini.
Vipi Mpinga yuko ndani?
Mpinga nadhani yupo.
Ah, sawa.
Basi kama hivyo natoka, tuma hiyo message na hiyo pesa. Maana wewe tatizo lako moja, uchungu unaweza ukaacha kutuma za kwako ili utumie za kwangu, tuma za kwako.
Sawa babu, usijali.
Haya haya.
Mpinga!
Shadrack.
Yes.
Madamu hayupo, tuondoke tuje wakati mwingine.
Ila tunatamani sana nijuane naye, maana naamini punde tu nitakapomuona, mbona kazi yangu itakuwa rahisi sana.
Usio na haraka, mambo mazuri yanakuja.
Sawa, ila kwa hili tajiri inabidi tuweke umakini wa hali ya juu, yaani kibidi hata tuongeze basi hata na jicho la tai, nikimaanisha kwamba data zisitoke, alafu huyu mshamba tuendelee kumfuatilia, anatoa mguu tunaweka wa kwetu.
Usijali Shadrack, najua ni simba dume na ni mwindaji mzuri tu, kwa hiyo sina shaka na uwindaji wako.
Bosi, kama kwenye mwamba maji yalitoka, basi mimi kwenye mti wa mwarobaini nitakutolea asali. Lakini tusijiamini kupita kiasi, maana wakati na sisi tunajipanga na wao pia wanajipanga.
Aise jamani, yani nausikia mwili unauma kweli yani. Mazoezi atakuja kuniua.
Namsikia mwanajeshi wako. Yaani Mpinga, nikwambie tu, kwenye mafanikio hakuna kama mafanikio yanakuja kirahisi. Yaani jambo lolote unalolihitaji wewe ambaye litakuja kukuingizia pesa wewe, lazima lije kiugumu tu. Usitegemee linakuja kirahisi kama hivyo unavyotegemea. Yaani kivyovyote vile. Yaani yaweza kuwa kwanza ukachagua kitu hiki kimoja. Yaani kati ya vitu vile ambavyo unategemea labda kimwagike kipi? Kati ya damu au jasho. Wewe ndio utachagua mwenyewe. Yaani uende kihalali au uende kwa njia ya shortcut. Wewe ndio utachagua.
Mbona mnanitisha mambo ya damu tena? Haya, mmefikaje huko?
Huyu naye. Waza tunaongelea kuku hapa. Hapa tuongelei kuku. Hapa tunachoongelea ni kumwaga damu. Yaani hapa anapasuka mtu, anapigwa mtu, atuchekeshi. Wakati nafanya mazoezi pale nilikuwa naona naumia kawaida tu, lakini maumivu ninayoyasikia sasa hivi.
Mpinga. Yaani naona hili swala la dada yako wewe kufuga kuku, yaani imekuwa ni shida kweli kweli. Kila kitu ukitaka kuongea lazima utolee mfano wa kuku. Labda mimi nikwambie tu, hakuna mtu anayefanikiwa kirahisi. Yaani na ukiona mtu unaona kama vile amefanikiwa kiutani utani, mimi nikwambie tu, wewe ndio ulikuwa unamwangalia kiutani utani, ila mwenzako alikuwa yuko serious na jambo lake.
Sijui umeelewa? Na kuna wakati mtu anafikia hatua hadi ana riski maisha yake ili mradi aweze kufanikiwa tu. Wewe utaweza kweli?
Achana na huyu Nyaturu. Twende tukapige mahesabu yetu.
Ah. Sawa, haina shida.
Sawa. Ila mimi niko hapa nawaangalia na ninawahesabia dakika tu. Kwa nilale zangu mimi.
Kwamba mahesabu yamalizike au?
Sasa mbona mnanimwaga tena? Au mimi kuumwa kwenu imeshakuwa kosa?
Mwanajeshi ndio kaze. Samahani lakini bwana, sio hatujadhamiria.
Mjadhamiria, mmefanya makusudi. Wewe unachekacheka nini sasa?
Kaza babu, shida nini?
Njoo na wewe uone kama rahisi.
Wanajeshi yako hivyo. Mwambie.
Kwani hawa ni akina nani na wanataka nini? Mbona kama sio watu wema hawa? Ngoja madamu akija nitamuonyesha, maana wanaonekana hawa sio watu wema, wanataka kumuua madamu.
Haya ni